Media. So rais amesahau kwamba yuongoza taifa, na ndio maana jambo la muhimu ambalo nataka alizingatie, jambo la kwanza, aachane kushindana na Wakenya, aachane kuwajibu Wakenya, kwa sababu kwa wakati huu Mkenya ndiye aliyekuweka hapo ulipo rais. Mkenya ndiye anayekulipa wewe, ndiye anayelipa wabunge. Aachane kushindana na viongozi wa dini. Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu wa Kristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Amin. Bila shaka. Jina langu mimi naitwa Alamin Somo. Alamin Somo, kidogo nitachanganya mambo mingi, lakini kwa kuyafupisha. Naona mko kwenye mada, lakini nawaomba kwa vile ni mgeni, naomba nitoke nje ya mada. Nitaigusia mada, lakini nitatoka nje ya mada kwa manufaa yetu sote ambao ni wananchi wa Kenya.
Asante mheshimiwa.
Naam, wasiwasi.
You have around 8 minutes to 10 minutes.
Haina wasiwasi. Nachukua fursa hii kwa kutuma ujumbe huu, barua hii ya wazi ama maneno haya ya wazi kwa rais wa taifa la Kenya, Daktari William Samoei Arap Ruto, akiwa ananisikiliza kwa wakati huu. Tuko Changamwe, tuko katika bunge la wananchi. Kwa yoyote ambaye atakayepata hii clip, tafadhali mfikishie rais, kwa sababu yahitaji mazungumzo haya. Jambo la kwanza ambalo bwana rais ningependa uweze kulitambua, kuna uwezekano ikawa washauri wako hawakupi ushauri unaostahiki wewe kupewa. Kunawezekana ni hilo la kwanza. Jambo la pili, bwana rais, yawezekana ikawa wanakupa lakini wewe husikilizi. Jambo la tatu, yawezekana ikawa wanakuogopa. Katika haya matatu mojawapo ndilo linalofanyika. Aidha hawakupi ushauri unaostahiki kupewa, aidha wanakupa lakini wewe hufuatilizi, aidha wanakuogopa. Katika haya matatu kuna mojawapo, lakini sisi kama raia ambao tuko katika taifa ambao tulipitisha katiba mwaka 2010 yenye uhuru wa kuzungumza, katiba yenye kuturuhusu kuna demokrasia, tutazungumza bila kutoka nje ya maadili, bila kutoka nje ya katiba, lakini tu tutazungumza lile linalostahiki kuzungumzwa, tutakupa lile unalostahiki wewe kulipokea. Ikiwa hawakupi, sasa yashike haya, huenda katika kuyashika yakakusaidia katika hii harakati ya kuweza kuongoza taifa hili la Kenya. Kihakika kwa wakati huu ile hali ilivyo, hii Kenya imetoboka mahali, kwamba imetoboka mahali na inahitaji katika hiyo sehemu kushonwa ama kutiwa kiraka, ndio ili kusudi gurudumu la Kenya liweze kuendelea. Bwana Rais, ile hali halisi unavyoongoza hili taifa, umesahau kwamba unaongoza katika taifa la digital. Labda fahamu zako zinakutuma bado tuko katika uongozi wa Jomo Kenyatta, mwenda zake Jomo Kenyatta, ama tuko katika uongozi wa Moi. Uongozi ule ulikuwa ni uongozi hauna utandawazi, si uongozi wa digital. Ilikuwa hizi mobile ilikuwa hakuna. Kwa vile ilikuwa mobile hakuna. Sasa hivi tukimaliza hapa, kuna mtu anaweza kuwa abducted hapa, akatekwa nyara, akachukuliwa na ndio ikawa imepotea, sababu hakuna uthibitisho wa kuonyesha kwamba ameibiwa. Lakini sasa hivi akachukuliwa mtu, kila mtu atatoa simu hapa, kwa hivyo haifichiki. Kwa hivyo umesahau kwamba tuko katika digital. Uongozi huu ulioko wako wewe ni uongozi mzito sana, uko katika uongozi mzito sana, uongozi ambao kila kitu kiko wazi, uongozi ambao hatusubiri kwamba ati jambo lije kwenye habari tusubiri kesho. Wakati wa Moi jambo likitokezea mpaka kesho watu waliona habari. Jambo limetokezea Nakuru ni kesho ndo mtaliona habari. Ama mlikuwa mwanza mkaliona sasa hivi. Wajua sasa hivi hakusubiri tena Citizen, hakusubiri tena KTN, on the spot. Jambo linatokezea in the next 5 minutes, wewe ushajua kumetokezea nini. So rais, jambo la kwanza ujue hilo, waongoza taifa ambalo kitu kikitokezea in the next 5 minutes watoto washajua. Hata hatuhitaji tena kusubiri wale TV, tutasubiri uthibitisho. Unajua TV hasemi kitu isipokuwa ana uthibitisho, ambazo kuna principles zile za media, kuna characteristics zile za media. So ukilisikia kwa Citizen una ile 100% ili jambo ni la lakini jambo lile lile Citizen hata akilitoa tushalipata kitambo kwa social media. So rais amesahau kwamba yuongoza taifa, na ndio maana jambo la muhimu ambalo nataka alizingatie, jambo la kwanza, aachane kushindana na Wakenya, Aachane kuwajibu wa Kenya, kwa sababu kwa wakati huu Mkenya ndiye aliyekuweka hapo ulipo rais. Mkenya ndiye anayekulipa wewe, ndiye anayelipa wabunge. Aachane kushindana na viongozi wa dini. Aliweza kuambia viongozi wa dini yeye hadanganyi. Rais amesahau jambo moja. Rais amesahau jambo moja. Internet haisahau. Yeye alisema hadanganyi, tukimrudishia video zake. Viongozi wa dini alimwambia Makatholiki, rais, wacha kudanganya Wakenya. Ukiwa unazungumza zungumza ukweli. Kuna sehemu tuko na clip, rais alisema kila mama akizaliwa ataweza kupewa Pampers. Tuweze tukairudisha hii clip. Wamama wanaozaliwa sasa wanapewa Pampers hospitali. Kuna sehemu alisema tutatengeneza international stadium ya kuweza kucheza Arsenal na Manchester. Iko hiyo. Bali tumenyang'anywa ile ya CECAFA, sasa imepelekwa Burundi. Tumeshindwa, imebakia Uganda, Tanzania, Kenya. FIFA hatuna quality standard ya kiwanja. Mwanielewa jamani? Kwa hivyo anapoambiwa afanye kitu asishindane. Ukishindana ndio wazidi kujididimiza. Ni bora anyamaze afanye kazi, kwa sababu ukizidi kujididimiza, narudia tena point yangu ya kwanza, tuko katika utandawazi, kila kitu kiko, watu hawasahau, internet never forgets. Kama vile Joho alivyotuambia rais uko vipi, akatueleza kila kitu chake. Sasa hivi amekuja tu kugeuka, lakini kama kuna mtu anamjua Rais Ruto inside and out, fuatiliza clip za Joho, kila alilolisema limetokea ukweli. Alisema huo wanamtumia tu Gachagua ataondoka katika serikali, likatokea ukweli. Akasema masuala ya urongo urongo urongo, yani yakatokezea ukweli. Yani kila lilolizungumza, sema tu senti hazina adabu. Senti hazina senti, uweza ukageuza kitu hapo kwa hapo yani, lakini yote tisa tuachilie. Yeye mwenyewe ajua alichokipatapata kwa Gen Z alivyochuni, mbona sasa amenyamaza? Kama ni mwanamume aendelee kuwajaribu tena kwenye ninio. Tuachane na hayo, turudi kwenye hapa hapa kwenye ushauri na nasaha wa rais. Jambo la kwanza ambalo nimeweza kumwambia, aachane na kushindana na wananchi. Sijui kuambia wananchi wana pepo chafu nini, aachane kushindana nao, afanye kazi, sababu kuna mapungufu mengi na anahitaji marekebisho. Hivi tunavyozungumza jamaa, pesa haijafika kwa ninio, haijafika kwa county. Sisi ni watu waelewa, tunaelewa vizuri, tunafuatiliza kila kitu, kila kitu kiko kwenye fingertips, current affairs ziko kwenye fingertips. Imepelekwa 15%, 85% mwaka ujao June ndivyo wameambiwa zitafikishiwa. So watasurvive vipi kutoka hapo mpaka hiyo June hawa walioko katika makaunti? Ndio juzi akawaita pale katika ninio. Kuna Grammy Awards, Grammy Awards jamani, iko ndani ya United States of America, iko ndani ya Amerika. Hizi Grammy Awards, mtu pekee katika hii Afrika waliowahi kushinda ni Nigeria na labda South Africa. Hata Nigeria ndio walistahiki kusema kwamba waweza wakaileta Kenya, sababu wanao Burna Boy yule aliwahi kushinda katika hizi Grammy. Kenya hakuna mtu ambaye ashawahi kushinda katika hizi Grammy Awards. Unajua kuna mambo mengine hayaingiliki akilini. Vijana hawa walituma email mpaka kule kwa Mwamerika, wakaenda kamuuliza, je, ni ukweli yaletwa Kenya? Wakajibu kwamba hakuna kitu chochote kinacholetwa Kenya, na pale kuna 500 million zimeweza kutumika, kuna 500 million zimeweza kutumika. Hizi 500 million zimeenda wapi? Kuna maswali tunaweza tukaja tukauliza kama wananchi za hizi Grammy Awards. Kwa hivyo ndio maana nikasema, yani yeye asizidi, asiongeze, asipunguze, sasa afanye kazi, asishindane na wananchi, kwa sababu akishindana na wananchi anazidi kujikandamiza ile, anazidi kujiumiza katika ninio. Alafu la mwisho naja kwa hawa ndugu zangu wa bunge. Kama kuna bunge ambalo halimo ni hili bunge la sasa, bunge ambalo asubuhi limepitisha hii ni finance bill tarehe 25, sote tunakumbuka mwezi wa 6. Jioni rais amekuja kuikataa, wanapiga makofi. Wale wale asubuhi waliopitisha, jioni wamepiga, wanafurahia kwa lile jambo. Kwa hivyo hili bunge halimo. Kama kuna watu ambao wanahitajika kwenda nyumbani wa Kenya ni hawa wabunge, wamewekwa katika mfuko ile kupitiliza. Wajua, let us call a spade a spade, not a big spoon. Ikishafika sehemu Wakenya tuzungumzeni ukweli, ule ukweli ubakie kuwa ukweli, tusiweze kuogopana hata dakika moja. Kwa hivyo la muhimu na la msingi, mambo ni mingi ya kuweza kuzungumzwa, mambo ni mingi ya kuweza kujadiliwa, lakini haya yote yanarudi pale pale. Sasa hivi rais afanye kazi, asishindane na kitu chochote.
Kwa sababu wakiangalia kwenye mitandao ya kijamii Wakenya wamechoka, tena wamechoka vibaya. Wakenya wamechoka, niaminini jamaa, unless mwe hamfuatilizi. Kama mwafuatiliza kwenye mitandao ya kijamii, naam.
Kwa ruksa yako ataniruhusu.